Ama baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni ndugu zangu watukufu wa Islam, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdhu'una al-yawm sanatahaddath hawla al-hirs ala ad-dunya wa madarratiha. Ama khutba yetu ya leo tutazungumzia madhara ya watu kuipupia sana dunia. Nini madhara ya mtu ambaye maisha yake yote yeye anaililia na kuipupia dunia? Ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza na anatueleza katika maneno yake matukufu ndani ya Qur'ani, wama mata'ul hayati dunya illa qalil, hazikuwa hizi starehe ambazo watu wanazipupia, starehe za dunia, isipokuwa ni starehe chache za muda mchache, na starehe zenyewe zinachosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazisemea hivyo, starehe za dunia ni starehe chache, ni za muda mchache, lakini pia zinachosha. Pamoja na hayo, kwa starehe hizo hizo chache, kuna baadhi ya miongoni mwa wenzetu wamekuwa na pupa na papara ya kuzikimbilia na kuzipupia starehe hizo, mpaka ikafika mahala wakamsahau yule ambaye amewapa neema ya afya, mpaka mtu anasahau kwamba kuna kitu ambacho Allah amempa, anastahili kukishukuru kitu hicho na akifanyie kazi, kwa sababu atakwenda kuulizwa. Anasahau mwanadamu, anasahau Muislamu, ndiyo kwanza anazidi kuwa na pupa. Hawezi kukumbuka kwamba inapopambazuka alfajiri anatakiwa hata amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi yetu anawaza tu papambazuke pakuche, niende nikaangalie miradi yangu inakwendaje, miradi yangu itafikia wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithu al-Qudsi anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu wewe, man asbaha harisan ala dunya, mtu yeyote atakayeamka akapambaukiwa asubuhi hali ya kuwa ni mwenye pupa na kuipupia dunia, lam yazad min Allahi illa bu'da, hakuna kitu ambacho atakizidisha kwa Mwenyezi Mungu ila ndio anazidi kujiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu au Muislamu hajakatazwa kutafuta maisha ya duniani. Mwenyezi Mungu anamwambia, wala tansa nasibaka mina dunya, usisahau fungu lako katika maisha ya dunia, tafuta maisha ya dunia. Lakini pamoja na hayo, cha kwanza cha kukitanguliza kabla ya mengine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeamka asubuhi, cha kwanza kabla hujaenda kazini kwako, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekurejeshea uhai. Ndio maana Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha usome walau dua, usali walau salatu alfajri, usali angalau salatu sunna kablia na baadia. Dua ambayo Mtume amefundisha, mtu anatakiwa muombe, amwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenirudishia uhai baada ya kuwa alishanifisha. Kufa au kulala ni kifo kidogo. Kuna watu walilala wakalala mazima hawajaamka tena mpaka leo. Sasa wewe badala ya kuamka asubuhi useme alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, unauliza saa ngapi sasa hivi? Tena mtu anaweza akamwandaa mwenzake au mume anamwandaa mke wake, uniamshe swala. Swala inamwamsha, lakini badala ile swala adhanul fajri inamwamsha, badala aende akatekeleze wajibu wake kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kwanza anaamka, anaamshwa na adhana Yeye anaenda kwenye shughuli zake. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, man asbaha harisan ala dunya, yeyote ambaye atapambaukiwa, ataamka asubuhi hali ya kuwa yeye nia yake ni kuipupia dunia, Allah anasema lam yazdad min Allahi illa bu'da, hatozidisha chochote kwa Mwenyezi Mungu ila anazidi kujitenga mbali. Wala min ad-dunya illa nakida, na mtu huyo ambaye ameamka asubuhi hali ya kuwa yeye pupa yake ni kwenda kuhangaikia maisha ya dunia, hana shukurani hata kwa Mwenyezi Mungu, haswali hata alfajiri, pamoja na kwamba ameamshwa na salat na adhana ya alfajiri, lakini yeye haendi msikitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala hawezi kuzidisha katika dunia ila anazidisha mateso tu. Hawezi kuzidisha lolote katika dunia ila anazidisha mateso. Wangapi wanateseka na kwamba yeye anaona kwamba alhamdulillah amekusanya, ana mali, ana uchumi, lakini kumbe hiyo mali inavyomtesa, inavyompeleka mbio mpaka anashindwa kula vizuri. Akiamka asubuhi akienda kufungua duka lake, ni yeye ni mwendo wa kusimama tu mpaka linazama. Kama sio mateso ni nini? Hana muda wa kupumzika. Jua likizama, akifika nyumbani kwake, badala walau achukue muda akutane angalau abadilishane fikra na familia yake na mke wake, ndio sasa ni muda wa kupiga mahesabu. Nimepata shilingi ngapi? Nimekopesha shilingi ngapi? Nimeuza shilingi ngapi? Mpaka saa 6 saa 7 za usiku anahangaika na mahesabu, anakosa muda wa kulala, anakosa muda kuamka, anaamka kwa tabu, kulala analala kwa tabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu wa namna hiyo mwenye papara na pupa katika dunia hii hazidishi chochote kwa Mwenyezi Mungu, ila anazidi kujiweka mbali, na hazidishi chochote katika dunia ila anazidisha mateso. Kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia mali wote ni watu wako kwenye starehe. Hizo ni fikra potofu. Kuna watu wana mateso, hakuna watu wana mateso kama wale. Akiamka alfajiri anakwenda kusimama dukani mpaka muda wa kupumzika anakosa, mpaka muda wa kula walau chakula kimeletwa labda anakosa. Hayo ni mateso. Hali kwa wakati, vidonda vya tumbo, akienda kwa daktari anaambia hauli kwa wakati wewe. Kwa sababu gani? Yeye maisha yake ni kwa sababu ya kuipupia dunia. Lakini wako alhamdulillah wafanyabiashara ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki, muda wa swala ukifika anafunga duka, hata kama kuna wateja anaambia anaenda kuswali. Au alhamdulillah wamebarikiwa, anafunga duka, au anaambia jamani, muda wa swala mtanisubiri au mkanunue kwenye duka jingine. Lakini ni wachache katika 100 unaweza ukapata watatu wanne. Wengi wao ngoja kwanza wateja waishe kwanza ndo niende nikaswali. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Anakwenda kuswali swala jioni baadaye kabisa, wateja wamepungua, anaswali utafikiri anaswali tarawehi. Swala anazipandisha pandisha, alfajiri ya dhuhuri, sijui saa ngapi. Yeye anaswali anapotaka yeye. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Quds, mtu wa namna hiyo hazidishi katika dunia ila anazidisha kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, wala hazidishi katika dunia ila anazidisha mateso tu. Simu zinavyopigwa anawaza sijui dereva atakuwa amefanya nini, sijui gari itakuwa imepata ajali, sijui nimeibiwa, sijui hivi, anawaza mateso. Lakini mtu ambaye pamoja na mali zake hazimshughulishi, basi utakuta anafunga duka lake anakwenda kuswali, hana papara, anajua riziki yangu ipo, kama ipo ipo tu. Hivyo hivyo watu ambao wanafanya kazi maofisini, anashindwa kutenga muda aone kwamba huu ni muda wa kwenda kuswali walau salatul juma. Kuna baadhi ya watu wako maofisini hata kwenda kuswali walau salatul juma hawawezi. Anaona kazi yangu bwana, anaona labda mimi bosi nitamkera bwana, nitamuuzi. Yaani wewe unaogopa kumuudhi mwanadamu mwenzako, unaona ni bora umuuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kutekeleza haki za Allah, kwa kuacha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Unaona tabu kutenga muda angalau dakika 10 ukaswali salatu dhuhuri, urudi ofisini kwako. Bosi atanielewaje bwana? Bosi atachukia bwana. Bosi atafanya hivi. Bosi nani bwana? Bosi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani yeye hajui kwamba wewe ni Muislamu? Mwambie mimi natakiwa nikaswali dakika 10 nitarudi kazini. Naam. Lakini sio waongee maneno ya kijeuri jeuri, hapana. Unamwambia mimi bwana muda wangu, wakikuzoea watajua kwamba huyu bwana muda wa swala atakwenda kuswali, muda wa kazi atafanya kazi, na kazi yake akiifanya anaifanya kazi ya sawa sawa. Lakini wewe unamuogopa bosi, unashindwa kuswali salatu dhuhuri, unashindwa kuswali salatu al-asri, unashindwa kwenda kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisa bosi atakufukuza kazi. Ikiwa bosi atakufukuza kazi kwa ajili ya kwamba umeenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kazi iliyokuwa bora kuliko hiyo. Anaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, wala fil akhirati illa jahda, wala akhira hazidi isipokuwa anazidi kujiweka mbali tu na akhira. Wakanama asbaha sakhitan alayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema mtu ambaye anaamka anapapara na dunia ni kama vile anaamka anamchukia Mungu, haamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anampa riziki, haamini hivyo, anaamini yeye akili yake na kuwahi kwake ndio kunamsababishia yeye apate riziki, apate mali nyingi. Kama vile anaamka kwamba hamuamini, anamchukia Mwenyezi Mungu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Mungu anasema yeye ndio mwenye kutoa riziki, huwa ar-razzaq, Allah ndio mwenye kutoa riziki, dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu madhubuti. Kama ingelikuwa watu wanakula kwa ushujaa, basi wale sisimizi wasingeishi, wala wadudu chungu wasingeishi, wala ndege. Waman dhanna anna ar-rizqa yati biquwwa ma akala al-usfura shay'an ma'a an-nasri. Kama kuna mtu anadhani kwamba mwenye nguvu ndo anakula, basi wale ndege wasingelikuwa. Mandege wanalima shamba lao liko wapi? Waman talaba dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anatuambia mtu yeyote ambaye yeye maisha yake anatafuta dunia tu, hana habari na Mwenyezi Mungu, hana habari na kumwabudu Mwenyezi Mungu, hana habari na kumtaja Mwenyezi Mungu. Allah anasema fawailu lilqasiyati qulubuhum an dhikrillah, ole wao, ole wao, ole wao wale ambao nyoyo zao ni ngumu, hazina muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Man talaba dunya alzamahu Allahu qalbahu arba'a khisal, mwenye kuitafuta dunia, mwenye kuipupia dunia muda wote yeye na dunia, hana habari na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake anaulazimisha mambo matano, mambo manne. Mtu yeyote ambaye hana muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, yeye kazi yake ni kuipupia dunia tu, akusanye. Hata Mwenyezi Mungu anasema ayahsabu anna malahu akhlada, hivi mwanadamu anadhani kwamba mali itamuweka milele. Alladhi jamaa malahu wa addada ayahsabu anna malahu akhlada, yule ambaye anakusanya tu, anakusanya tu, anakusanya, anahesabu, anahesabu, nimepata kiasi gani, nimepata faida kiasi gani. Yeye maisha yake ni kuhesabu, kukusanya na kuhesabu, kukusanya na kuhesabu. Zaka hatoi, ibada hafanyi. Mungu anamwambia ayahsabu anna malahu akhlada, hivi anadhani mali zake zitamweka milele. Sasa mtu mwenye kuipupia dunia, Mwenyezi Mungu anaulazimisha moyo wake na mambo manne. La kwanza, hamma la yanqatu anhu abada, mtu huyo atakuwa na huzuni. Yaani mtu ambaye maisha yake yeye ni kuipupia dunia tu, kuitafuta dunia tu, hana habari na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu moyoni mwake anatia mambo manne. La kwanza, mtu huyo anakuwa na huzuni, haitoisha, huzuni tu, ile maisha yake ni ya huzuni, huzuni. Pamoja na anavyo, utakuta mtu anavyo, anavyolalamika. Yaani kuna mtu utamkuta anavyo, ana mali, ana uwezo, ana assets amewekeza, lakini umkute basi anavyolalamika, mambo mabaya bwana, sijui nini bwana, hali sio nzuri bwana, mambo siku hizi sio mazuri bwana. Yeye ni mtu wa kulalamika, mtu wa huzuni huzuni tu. Hata akiambiwa jambo la kheri, yeye ni mtu wa kulalamika. Akaambiwa kuna msikiti unahitaji mabusati, yeye ni mtu wa kulalamika. Akahitaji jirani pale kuna madrasa inahitaji watoto wapewe majuzuu au mwalimu alipo, yeye ni mtu wa kulalamika. Mambo mabaya, mambo magumu, hali iko hivi. Mwenyezi Mungu anazidi kuizidisha, inakuwa ni mbaya kuliko.
Pamoja na kwamba unazo, unaona hazitoshi na hazikutoshi wewe na haziwatoshi watu wengine, wewe utakuwa ni mtu wa kulalamika mpaka kiama kinasimama. Jambo la pili, wa shughula la yanqati anhu abada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye anaipupia dunia, hana habari na Mungu, Allah anamjalia shughuli hizo, anamjalia shughuli hazitoisha abadan. Kila siku yeye atakwambia, shehe, niko busy bwana, niko busy bwana, mambo mengi sana, niko busy. Yeye ni mtu wa kusema niko busy, ana shughuli kweli. Ukimwangalia ana shughuli, lakini hazimnufaishi, hazimsaidii. Alafu wa amala la yablughu muntahahu abada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa hivyo anayepupia dunia, Mwenyezi Mungu anampa matarajio yasiyofika mwisho. Ye kila siku ni mtu wa kutarajia. Akikupa mipango yake, la haula, utafikiri ni mtu ambaye anaishi miaka 10,000. Akikupa mipango yake anayoyatarajia katika maisha yake, natarajia kufanya hivi bwana, natarajia kufanya hivi bwana, natarajia kufungua kituo cha petrol station bwana, natarajia kujenga hostel bwana, natarajia kufanya. Yaani ni huyo mtu mmoja ana matarajio yasiyokwisha. Yeye kila siku ni mtu wa matarajio tu, ni mtu wa matarajio tu, ni mtu wa kuweka mipango tu. Kwa sababu gani? Allah tayari akishaweka kwenye moyo wake mambo hayo, wewe atakuwa ni mtu wa matarajio tu. Ukimfuata atakwambia, na matarajio bwana, matarajio yangu bwana, mimi ni hivi tu, ni hivi tu, ni hivi tu. Haya yote utayatekeleza saa ngapi kaka? Mbona umri wako wenyewe sasa hivi miaka 50, 60, 70, mbona matarajio ni mengi kuliko umri wako? Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala kaisha uweka katika moyo wake matarajio. Mtu ambaye hana habari na Mwenyezi Mungu, Allah huwa anampa matarajio. Yaani anakuwa yeye ni mtu wa matarajio tu, lakini matarajio yake hayatokaa yafike mwisho. Vipi wewe, jiangalie, uko karibu na Mwenyezi Mungu? Kama uko karibu na Mwenyezi Mungu, matarajio yako yakoje? Maana Mwenyezi Mungu anasema mtu yeyote ambaye hana habari na Mwenyezi Mungu, Allah huwa anampa matarajio ambayo hayatokwisha. Kimwangalia tu ndugu yako, jirani yako, saiba wako, ni yeye ni mtu wa matarajio tu. Nataraji bwana, inshallah, nataraji bwana. Unatarajia wakati wewe hauko karibu na Mwenyezi Mungu. Tayari Mwenyezi Mungu kaisha kuwekea kwenye moyo wako matarajio yasiyokwisha. Anaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye kazi yake ni kuipupia dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa faqran la yanalu ghinan ba'dahu abada, anampa umasikini, hatofikia utajiri hata kidogo. Japo mwaweza mkamuona ni tajiri, lakini ni maskini, sababu yeye kila siku anaona hana, anaona hana. Kwa hiyo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kaishajaza kwenye moyo wake ufakiri. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa alghina an kathrati alarab walakin alghina ghina an-nafs. Sio utajiri kuwa na mambo mengi na vitu vingi na mali nyingi. Allah akikujalia kichache hicho ukarizika nacho, basi huo ndio utajiri. Mtu ambaye Allah Subhanahu wa amemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafanyi ibada, hana muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu wa kisawasawa, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atautia moyo wake matarajio yasiyofika mwisho. Ya ibn Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, ewe mwanadamu wewe, kullu yawmin yanqusu min umrika wa anta la tadri ma tanqusu minka. Wewe mwanadamu wewe, kila siku kuna vitu vinapungua kwenye umri wako, kuna vitu vinapungua kwenye mwili wako, kuna vitu vinapungua katika maisha yako, wala wewe hujui kitu gani kinachopungua. Ukijiangalia wewe sasa hivi una miaka kadhaa, hebu angalia sawa na ulikotoka. Mbona sasa hivi umeanza kuwa na makunyanzi wewe, kama wewe ni kijana? Mbona sasa hivi wewe ule sura ya ujana inatoka, inakuja sura ya uzee, hujui? Mbona wewe unapungukiwa kila kitu katika mwili wako, kila siku kuna vitu vinapungua, haupati muda tu wa kutafakari. Ulikuwa hauna ndevu, leo una ndevu. Ulikuwa wewe hauna mvi, leo una mvi. Ulikuwa wewe hauna miwani, leo una miwani. Ulikuwa wewe hauna bakora, leo una bakora. Kuna vitu Allah anavipunguza kila kukicha. Mbona huzinduki? Mbona huzinduki?
Ulikuwa hauna mapengo, leo Allah ameanza kukuondoshea meno baadhi, unashindwa kula nyama, mbona huzinduki? Kuna vitu Allah anavipunguza kwenye mwili wako, katika maisha yako, we hujui. Ulikuwa wewe uko mwenyewe, leo unaitwa baba, leo unaitwa mama, mbona huzinduki? Mbona haujui? Ulikuwa wewe ni msichana unawakimbiza watu huko mitaani, watu wanakimbia, wanaumizana kwa ajili yako, lakini leo umekuwa mama, bado tu unaendelea kujifariji tu, wewe unaendelea kujifariji tu na makorokoro unajaza kwenye uso wako makorokoro ili uonekane msichana. Mbona uzinduki wewe mama? Mbona uzinduki? Ulikuwa wewe uko na watoto wako, leo unaitwa babu, mbona uzinduki? Allah anasema kuna vitu ambavyo vinapungua kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vinapungua kwenye mwili wako, mbona huzinduki? Bado tu una matarajio na unaweka mipango. Baada ya kusema sasa hivi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku miaka 40 50, ni angalau basi yale ambayo niliyafanya nyuma niyatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi jua nitachukuliwa saa ngapi na Mwenyezi Mungu. Allah anasema ya ibn Adam, wa kullu yawmin tuwaffa rizquka wa anta la tahmadun. Kila siku Mwenyezi Mungu anakutekelezea riziki yako wewe. Allah anakutekelezea riziki, anakupa riziki, lakini humshukuru. Sema alhamdulillah. Hata kusema alhamdulillah, wewe ni mtu wa kulalamika tu. Hata kusema alhamdulillah. Kuna watu Allah amewapa riziki nyingi, lakini hata kuzitumia wanashindwa. Wanazo mali, wanavyo vyakula, wanaweza wakanunua chochote wanachokihitaji, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amepunguza baadhi ya vitu, mpaka amepunguza mpaka appetite ya kula ya mtu. Yaani mtu ili apate anatafuta nini ale, lakini anakosa. Allah ameanza kumpunguzia mpaka appetite ya chakula. Anashindwa kula mtu, anacho kila kitu, anaweza. Lakini wewe kuna Mwenyezi Mungu amekupa neema, haubagui, hauchagui. Chochote kinachokuja mbele yako wewe unapiga tu, wala upati madhara. Mwenzako akila biriani tu, kesho mnaenda kumsalimia hospitali Mandewa. Lakini kuna mtu akila biriani alhamdulillah, akinywa soda alhamdulillah. Kuna mtu akinywa soda tu shida. Allah kashaanza kupunguza vitu kwenye mwili wako, mbona ushtuki? Kuna mtu akinywa chai tu anapata shida, lakini wewe mwenzangu na mimi, chai ikinywa leta unapiga tu, juisi unapiga tu, wali pilau unapiga tu, kila mafuta wewe unapiga. Kuna mtu akigusa mafuta mnampeleka hospitali. Ushtuki? Haushtuki? Haumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Wewe kwa nini ni mtu wa kulalamika tu? Allah anatutaka tuitafute dunia sana, lakini pamoja na hayo tusimuache wala tusimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukimuacha Mwenyezi Mungu anakupelekea nuwalihi ma tawalla, Mwenyezi Mungu anakupelekea huko huko unapotaka wewe. Allah anasema fala bilqalili takna, wewe mwanadamu wewe hata kwa kichache hauridhiki, kwa kichache hauridhiki. Wala bilkathiri tashba, wala kingi haushibi. Kingi ukiwa nacho hauridhiki, kichache ukiwa nacho haukinai. Wewe ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tulikuwa hutuba yetu inatuambia fawailu lilqasiyati qulubuhum an dhikrillah, ole wao ambao nyoyo zao ni ngumu, nyoyo zao ni ngumu kwa ajili ya Allah kumtaja Mungu. Nyoyo zako ni ngumu. Yaani kuna mtu hata kumtaja Mwenyezi Mungu anaona tabu. Kama ni kijana basi yeye na headphone mziki asubuhi mpaka jioni, anaharibu ngoma za masikio. Bali yeye anaona shida, hata kukaa msikitini anaona shida. Kijana anaona mimi bado bado. Kam min shabin qad mat, wa vijana wangapi wamekufa wataraku shuyukh, wakawaacha wazee. Vijana wangapi wamekufa wakawaacha wazee wanadunda. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hutuba yetu itufundishe kwamba sisi pamoja na maisha tunayoyapupia hatutakiwi kumsahau Mwenyezi Mungu tarfata aini, hata chembe, hata chembe.